Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Neno la Mungu linasema, mkabidhi Bwana kila kitu, yeye atathibitisha. Mkabidhi Bwana kila kitu, yeye atathibitisha. Wewe mwenye biashara yako usiende katika akili zako, mkabidhi Bwana biashara yako. Acha kutumia mawazo yako, kwa sababu ndani ya mawazo yako hauwezi ukamshinda adui, utaishia kufungwa na pia biashara yako itashindikana. Hivyo wewe mwenye watoto ambaye unalea watoto kwa akili zako, acha kulea watoto kwa akili zako, mkabidhi Bwana familia yako. Kitabu cha Isaya sura 54 mstari wa 13 kinasema kwamba na watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Hivyo Mwenyezi Mungu anajua namna ya kulea watoto wako pale ambapo utakuwa umemkabidhi. Hivyo usizitegemee akili zako katika kulea watoto wako, watashikwa na dunia. Wewe ambao umekwisha kuonewa kwenye kazi mbalimbali, wewe ambaye unanyimwa fursa, unanyanyaswa, unafanyiwa mambo mbalimbali, hayo yote mkabidhi Bwana. Bwana ndiye mwenye kisasi, anajua ni wapi ambapo atakutolea. Wewe ambaye unasumbuka na magonjwa mbalimbali, wewe ambaye umekwisha kulogwa, haulali usingizi, ukilala unakabwa, wewe ambaye umekwisha kuteseka na magonjwa mbalimbali, kisukari, kansa, magonjwa masikio, macho, ukimwi, kupooza na magonjwa mengine, mkabidhi Bwana. Hauponi kwa sababu haujamkabidhi Bwana. Mawazo yako yameng'ang'ania kwamba unasema haya ni magonjwa yangu. Kuna wale watu ambao wanasema mimi ugonjwa wangu ni ugonjwa fulani, na maana ndani ya maneno hayo ndicho kifungo ambacho umekwisha kujifunga mwenyewe, na maana adui anapitia kupitia mawazo yako. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo mawazo yako hayo bado hayajathibitishwa na Mungu wa mbinguni. Mwenyezi Mungu anataka kuyathibitisha, lakini bado anaona umeng'ang'ania. Inatakiwa uyaachilie ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hivyo mkabidhi Bwana kila kitu, yeye atafanya. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi za kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.